Kwema?
Kwema.
Salama?
Salama. Usiku usiku majumbani mwa watu vipi babu? Mwe mnalala. Ah, nenda baba. Nazungumza na wewe tena kwa mara ya mwisho. Sitaki nikuone tena. Nasisitiza sitaki nikuone tena kwenye banda la video. Amri yangu ni sheria, unatakiwa uisikilize. Mimi ni mumeo, sitaki nikuone tena kule. Sitaki unizalilishe. Umenielewa?
Na usiponunua TV taenda tena.
Butua, butua, hebu sikia, hii si sinema, ni familia. Ukicheka beti, wao wanalala njaa. We butua, amka sasa. Butua, butua, unatia aibu.
Kila siku maneno.
Mke wangu.
Nini?
Sasa mbona unalala?
Eh? Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Mimi nataka haki yangu ya ndoa.
Haki yako ya ndoa? We vipi?
Sasa ndo nini hivyo mke wangu? Wewe unajua kabisa una muda mrefu hujaipa.
Nini jamani? Kwani hapa kitandani kwa ajili ya kufanya nini? Si kwa ajili ya kulala? Hem, naomba uniache nilale.
Sisi tunafanya kidogo tu afu kupumzika.
Nilikwambia sitaki, nimechoka. Kwani mimi natumia damu, natumia mafuta, natumia damu na mimi ni binadamu nachoka.
Kwani una muda mrefu bana hujanipa hicho kitu. Hebu nipe bana haki yangu ya ndoa, ni muda mrefu mwenzio nimemisi.
Nimekwambia uniache. Sijui tunaelewana. Niache jamani, niache!
Sasa makelele ya nini?
Wewe una shida gani? Kwani nini uelewi?
Sasa nini?
Nimechoka.
Sasa unachokaje wakati wewe ni mke wa mtu? Kidogo baba.
Naweza kushuka hapa na nikalala chini, sishindwi.
Basi mama.
Naficha, naficha, mengine nayoyaona, yani naficha, naficha, sio kama nashindwa sema, yani naficha.
Moja ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui ni kwamba katika dunia hii tunaishi na malaika. Yaani leo mbele ya macho yangu kabisa namwangalia malaika hivi. Unajua jambo la ajabu. Sasa madam, unajua mimi nimekuita hapa. Hapa ni sehemu sahihi, sehemu tulivu, tofauti na kule kwenye makelele makelele. Nataka tuzungumze, tuyajenge, tuyaweke sawa. Watu wa muhimu katika dunia hii ni walimu. Mwalimu kama anaweza kumfundisha mtoto akiwa tangia mdogo mpaka anakuwa anafikia katika level fulani ambayo anajua mambo, manake ni mama bora ambaye unaweza ukalea hata watoto. Na mimi nikafikiria nikasema, iko single mwaka wa 10 huu. Sasa anafanyaje? Mtu pekee wa kumfuata ni nani? Mwalimu. Kwa sababu kwenda unamlea mwanangu ule Kitundu. Kwa kama ukiwa unamlea Kitundu, manake unaweza ukawa mama yake pia. Ndio maana nikasema nije nikufuate madam, nikwambie kwamba mimi sio niseme acha tu niseme. Mimi nakupenda madam, na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Yaani kama ukinikubali, mimi nitakuwa mume, nitakuwa mwalimu pia wa kukufundisha ambayo usiyajua, nitakuwa dokta wa kukutibu maradhi yako yote kuanzia ya akili mpaka mwili. Nitakuwa baba wa kukuhudumia kila unachotaka, nitakuwa mtetezi wako, lakini kubwa kuliko, nitakuwa askari wa maisha yako wa kukulinda, wa kuhakikisha usalama wako milele yote. Kumbuka mimi nimeshapigana vita Uganda mwaka 1978. Lakini sio hiyo tu. Maji maji mimi nilikuwepo. Unamjua Kinjekitile Ngwale? Yule nilikuwa nakaa geto naye kwake hapa kwangu hapa. Ukimwacha Kinjekitile Ngwale kuna vita ya Mau Mau ile. Ile mimi nimeitwa, bwana yeye tunaomba njoo tusaidie. Nilipofika tu mimi nikamaliza mzozo. Hapa kwenye simu zinaita kibao hapa. Trump ananipigia simu, bwana njoo huku mambo yaendi bila wewe. Yaani nikienda mimi tu utaona kule vita inaisha. Irani na Israeli Kesi inaisha. Kwa hiyo wananitegemea mimi. Kama dunia inaniamini na
Uncle Dish, akili za kitoto, anapenda drama kuliko toto. Mzee wa mtaa, moyo wa dingi, anaongoza kelele kama
Wewe ndo ulisema utanilinda. Wewe ndo ulisema umepigana vita. Ah? Jamani. Ah, kwa kweli hapana. Nilijua nimemaliza kuona, kumbe bado nina vingi. Ili kweli Dishi. Wewe ndo ulisema utanitunza. Nyoka tu hujamuona umekimbia. Je, ungemuona? Wewe ndio umesema kwamba utanilinda. Yaani mwanamke umeniacha. Basi hata ungenibeba ningesema kweli hapa nimepata mlinzi. Umekimbia mita 100 umeniacha mimi hapa hapa peke yangu. Kwa hiyo nyoka angening'ata ungekuja kusema nini? Ah, hata kama wanaume wameisha jamani, Mungu tu hao awachukue. Hapana. Huyu kweli Uncle Dish. Yaani hawakukosea kumpa hili jina.
Uncle Dish huyo, Uncle Dish huyo, Uncle Dish huyo, Uncle Dish huyo.
Da. Shazingua tayari. Sasa naonaje? Huyu nyoka naye hajaona sehemu zozote za kudondokea mpaka dondokea pale. Kwanza ilikuwa nyoka kweli au? Mbona sijaona hata nyoka mwenyewe? Ah, ila bora uhai kuliko kufa. Nyoka akung'ate sasa hivi. Nife. Awe a. Ya, mfano ndo nyoka kang'ata kwenye kichwa. Unafunga wapi? Shingoni? Si ndio unakufa? Ah, baba Jeni bye bye, hapana. We. Ila nitampata tu. Mwache. Huyu safari nampata huko huko shuleni. Nafika pale na muita pembeni, naongea naye. Atakubali huyu. Kia siku hizi maji mara moja atakata vipi? Ila aibu.
Mke wangu, nisikilize basi kwanza. Eh? Mke wangu. Si tuliongea jamani, haya kaisha mke wangu. Sasa unachukua tena begi unaondoka. Sasa unaondoka vipi tena mke wangu?
Yaani unalichukua jambo kama ni rahisi sana, lakini sio rahisi kihivyo. Yaani umenizalisha sana mume wangu, sikutegemea. Kiukweli mume wangu mimi siwezi kuvumilia. Naomba tu niache niondoke. Yaani hapa mtaa wote kila nikipita watu wananicheka, nazomewa tu mimi tu.
Sawa mke wangu, mimi najua kama nilikosea. Sawa? Na nikakuomba msamaha, ukasema sawa mume wangu, mimi nimekusamehe. Shinifahamu eh? Sasa ukiondoka mimi mke wangu, mimi nitaishi vipi hapa nyumbani na unaondokaje? Eh? Usichokijua yule rafiki yako Aisha Chogo, yule ndo adui wa maisha yako. Shanaelewa vizuri. Mwenzako anatamani leo kesho wewe uachike, ni muoe yeye nimweke hapa ndani. Na ndio kitu ambacho mimi sikitaki. Mimi Aisha Chogo simtaki hata kumuona hata kumsikia sitaki, kwa sababu namuona kabisa tabia zake ninavyoziona zile. Mimi hatutowezana. Shanaelewa vizuri. Wahenga wanasema mwanamke mjinga huvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa usikubali mke wangu ukavunja ndoa ukaniacha mimi, eh? Mwisho wa siku watu wakaona wewe mjinga mke wangu. Tafadhali mke wangu nakuomba. Twende ndani.
Hivi ni neno gani ambalo utakaloweza kuliongea litakalofuta mabaya yote ambayo yametokea au litakalofuta aibu ambayo inaendelea hapa mtaani? Eh? Nilikuheshimu sana sana. Yaani sikujua kama ungeweza kunipa maumivu kiasi hichi. Naomba uniache niende.
Mke wangu, kitu gani unashindwa kunielewa mimi? Eh? Miaka mingapi tumeishi mimi na wewe mke wangu? Kosa moja tu unashindwa kunisamehe. Na nimeshakuomba msamaha. Nisamehe mke wangu. Eh? Mimi siwezi kuishi bila wewe, kitu ambacho sichokijua. Usielewa? Nguvu kubwa mimi nategemea kwako wewe. Mimi nikiishi na wewe mke wangu na baraka, nikitoka naenda kupata pesa, nikiishi na mwanamke mwingine mimi sitopata hela mke wangu. Na kuomba mke wangu rudi. Eh? Wahenga wanasema msamehe binadamu mwenzio 7 mara 70. Mimi nimekosea jamani mke wangu. Eh?
Unamaanisha unachokisema?
Haki ya Mungu na mtume. Ukinisamehe sitorudia tena. Mungu na hapa. Nife hapa kesho mimi nikirudia tena nife mimi. Mke wangu sirudii tena, nimekosea. Twende ndani mke wangu. Mimi ndio maana nakupenda mke wangu kwa sababu wewe ni mwelewa.
Mjumbe, hii ngoma ilikuwa inakuja kwako, unioni?
Kwa hiyo mimi nanusu nini nicheze hiyo ngoma au?
Yaani nikiwa na maana mimi na huyu mwanamke tulikuwa tunakuja kwako, tuna kesi ya msingi ya madai. Yaani mimi nina kesi ya msingi ya madai juu ya huyu mwanamke mwenzio. Huyu mwanamke mwenzio kuna vitu anavifanya haviko sawa, eh? Na sidhani kama wanawake wamefundwa ili wawe hivi.
Yaani mimi natafuta, mwanaume natafuta. Natafuta kwa jasho na damu, kila siku natafuta kwa jasho na damu. Lakini nikirudi nyumbani simkuti mke wangu, anashinda kwenye mabanda ya video. Yaani baada ya kushinda na mimi mwanaume wake, baada ya kurudi kutafuta, yeye anashinda kwenye mabanda ya video. Hii mjumbe ipo sawa kweli? Ipo sawa hii kitaalamu?
Kwanza naomba nikuulize swali Butua. Hapo una sheki, una rapu au unaimba kwaya? Maana shangaa unaongea tu na ile shati lako limejaa nyuma huko kaa puto sijui parachuti hata sikuelewi.
Yaani mjumbe huoni jambo la msingi unazungumza vitu vingine?
Mjumbe, hivi unamuelewa kweli huyu? Na akimaliza kumsikiliza unisikilize na mimi.
Unaona utovu wa nidhamu? Kwani nimekwambia nimemaliza? Unaona utovu wa nidhamu wake? Yaani mimi nazungumza na mkubwa mwenzangu, tunazungumza jambo la kukurekebisha wewe afu unazungumza. Nyamaza. Mjumbe, hii iko sawa kweli? Mwanamke wangu mimi natafuta kwa ajili yake kila siku, naamka asubuhi kutafuta kwa ajili yake, lakini yeye anaenda kutafuta kwenye mabanda ya video. Yaani anaenda kushinda kwenye mabanda ya video, mimi naenda kushinda kutafuta kwa ajili yake. Ipo sawa?
Kwanza mjumbe, nisikilize na mimi. Huyu mwanaume unavyomuona anaondoka asubuhi, jua linatoka, anarudi jua limezama, jani hata mia. Na cha pili, anabeti huyu mpaka TV mule ndani. Haya, unategemea mimi nakula nini?
Kumbe umebeti mpaka TV. Kesho na kesho kutwa umekosa cha kubeti. Si utambeti mpaka mtoto wa watu. Hivi hajabeti badala yako kweli?
Yaani nahisi ndo anakoelekea huyu.
Jamani, kumbe unahamika ana shida kwenye mabanda TV. Ye. TV yenyewe umebeti, unataka shinde wapi? Akuangalia uso wako.
Ah, mnaungana wanawake wawili. Mjumbe, sababu ya kuvaa viatu hivi ni kwa sababu nilikuwa na haraka ya kuja kwako. Huyu ana mwenzie, huyu ana mwenzie. Mimi kwenye swala la kuvaa niko makini, kupangilia mipango ya kuvaa niko sawa sawa. Sasa kwa kuwa mmeamua kuungana kutengeneza tengenezo lenu ambao nyinyi mnalijua, kwa sababu mnajua fika mna dawati lenu, na sisi wanaume tutatafuta hata kochi. Nyinyi mnajiona mko sawa kwa sababu mna dawati, mnajua chochote kitakachotokea mna dawati lenu la kujitetea. Sisi tutatafuta hata kochi.
Sasa nikuambie labda kitu. Hapa hamna cha dawati wala benchi. Alafu kingine unasema kwamba nimeingia kwenye msingi. Hamna msingi wala mfereji. Na huo mfumo unaosema mfumo wa nini? Wa uzazi au mfumo wa nini? Tumia akili wewe, mjinga wewe mwanaume. Yaani unashindwa kumhudumia mke wako na kazi na beti na beti. Ah, unachobeti umepata kitu gani? Ndio kwanza viatu vyenyewe umevaa baba mkubwa na mdogo. Una akili wewe?
Sasa nisikilize kwa makini. Huyu anafaa sana kuwa mumeo. Yaani huyu ukimtengeneza tengeneza anafaa kuwa mumeo. Kwangu mimi kuanzia leo usije utaacha njala.
Ah.
Hizi ndo ndoa za sogelano zenye matatizo. Yaani mngekuwa mmefunga ndoa za halali hizi shida hata zisingekuwepo.
Mjumbe, umemwona? Hapo atasusa mpaka jioni. Aya, mimi nitalala wapi?
Jamani, yaani mpaka huruma sasa. Hii ndo tatizo, mtoto wa kiume ukishajikuta tu una godoro na feni, basi unatafuta kuoa. Kumbe hauna chochote, hata maisha yenyewe hayawezi. Ukipata TV la chogo basi unataka kwenda kuoa. Haya, na wewe binti sasa ukishaona na vijola viwili vya kumtambia mwanamume unataka ndoa. Umeona madhara yake jamani? Msing'ang'anie ndoa jamani. Ndoa zenyewe za sogelano, sogea tupike, si za mkeka, si za viroba. Nimechoka sasa hivi na kesi za wananchi. Nataka kesi za Simba tu. Alafu kingine hizi kesi ndo zinazonikombaza sura. Na ninaonekana mimi mtu mzima kumbe bado maskini ya Mungu chicken chips.
Yaani unajua Muna, yaani mshija atakweta mwatani. Unajua mtu aweze kueta mwatani kwa sababu ya hivi hivi unakuta mtu tunadaiwa, una watu wengi sana, lakini sisi tuna madeni Kaziro. Eh? Tuna madeni. Mimi nikiangalia hapa nina madeni na watu, unakuta nyumbani sina hata umeme, naishiwa gesi, lakini kuna watu nawadai hela yangu. Hivi huyu Fatuma alishawahi kukupa hela yako?
Kwenye Fatuma sijawahi kuona hata uso wake hapa, sijui ndo kapotelea wapi.
Ina magezi yake Kaziro.
Za saizi jamani.
Salama, karibu.
Asante. Kaka, nimekuja kufuata nguo yangu.
Wewe ni nani kwani? Mbona sikukumbuki Kaziro? Umefuata nguo, umefuata kitambaa?
Mimi si nilikuletea kitambaa hapa nikakupa na hela kabisa, ukasema unataka na hela kabisa ya mashono, nimekukabidhi na hela na kitambaa. Kwa ndo nimekuja kuijia nguo yangu.
Mimi? Kiroba mimi ulinipa hela ya mashono na nguo mimi?
Kwa nakufananishaje sasa?
Muna, huyu mdada unamfahamu Kaziro?
Aka, sija hata kumuona ndo kwanza leo. Dada, wewe unakujaga hapa?
We dada, kwa unataka kuungana na huyu? Akati siku nakuja hapa wote mlikuwepo. Kwa hiyo mnataka kuniibia hiyo nguo?
Mbona unanilazimisha nikujue? Nimekwambia sikujui.
Anani tinkukumanya Kaziro, tinkumanya. Sikufahamu, mimi sijawahi kukuona. Au umechanganya frame?
Nyie habari zenu mnazo. Mnataka kuleta utapeli. Sasa sikia, naenda serikalini, naenda kuwaletea defender hapa.
Kiroba, yule unamjua umjui?
Hmm? Namjua nakakumbuka, lakini nguo yake nishauza. Niliuza.
Kiroba, mbona una tabia mbaya wewe? Kumbe mdada hatu unamjua afu. Yaani Kiroba unanibebesha dhambi wewe. Yule dada tukakupa hadi hela, basi ungemshonea hata hiyo nguo hata kama vibaya, lakini mada kute nguo yake. Unaondoka afu unashiriki. Kiroba, kuna siku nitakukataa hapa utoamini. Defender ikija mimi sipo. Sifanyeje? Sipo, sikujui. Shauri yako, endelea na wizi wako.
Aende achweke mkure, aende akalete defender na ushahidi. Ana ushahidi, tuliandikishana mimi naye. Alinipa wapi? Hana ushahidi. Aende akawaambie defender zake. Hana ushahidi, kitambaa hana vidhibitisho. Tumeandikishana mimi naye. Aje aoneshe ushahidi. Namkataa na hivyo hivyo na mimi simjui. Achweke mkure. Sivinishughulishe mimi mwenyewe nadai. Anadaiwa benki kuu itakuwa mimi.
Haya.
Mjumbe, samahani, mimi sijachoka kuja kwako, lakini wakati huu nimekuja kistaarabu tu. Yale maneno ambayo umeniambia kipindi niko na mke wangu na kuja kwako yalinigusa sana, yalinishika sana. Kibinadamu nimeona mimi nimeshindwa kuwa mwanaume, lakini sasa nataka niwe mwanaume tena, nataka niwe mwanaume na ngai.
Hiyo ndo salamu.
Shikamoo, shikamoo mjumbe.
Imekalia upande gani au kwenye mfuko gani, wa suruali wa shati?
Mjumbe, tusifikie huko, yani huko tupaache. Nataka tutengeneze mifumo ya hela mimi na wewe. Unajua mjumbe, na mimi unayeniongoza tunatakiwa tushirikiane ili tutengeneze. Unajua mwisho wa siku ukishatoka kwenye ujumbe wako umejenga vijumbe vyako viwili, vitatu, vinne. Kwa hiyo usinunie mjumbe, tuelewane tu tafadhali. Unaona mjumbe hivyo ulivyovaa, mimi naweza nikaviongeza, lakini kwa kutumia hii akili. Mimi nina akili, maarifa ndo sina. Ila we naamini mjumbe, maarifa unayo. Akili pia unayo. Sijasema kwamba huna akili mjumbe. Akili unayo, maarifa unayo. Kwa nilikuwa na wazo mjumbe, na ndio maana nikasema lazima nikutafute. Mjumbe, nataka tuanzishe mradi wa hela. Mradi ambao wewe utapiga hela na mimi nitapiga hela kwa upande wangu. Na huo mradi ukiusimamia wewe, kwa sababu wewe unaaminika katika kata zote hizi, naamini utaenda kwenye vile ambavyo unafikirika. Tofauti huo mradi nikisema niushikilie mimi, ndio maana nikafikiria nina maarifa, ngoja nikushirikishe mjumbe. Ni mradi wa pesa nyingi sana kama ukiusimamia. Nilikuwa nawaza uanzishe mradi wa michezo. Yaani watu wanakuja kwako, unawachezesha michezo. Kwenye huo kila mchezo mimi nataka niwe wa kwanza, ili kwenye huo mchezo mimi najua katika watu utakaopata, nikipata 100,000 nikiizungusha tena kwenye kubeti, mimi nakuwa napata kwa mbili mbili kwa mbili mbili mjumbe.
Yaani wakati unaanza nilikuwa najua unaongea vitu vya msingi na sekondari. Alafu nikakuchukulia tayari ushakuwa na akili, ushajitambua, kumbe hamna lolote. Hivyo ndio vitu vya kunishawishi mimi. Kwa maana wewe umepanga kunitia mimi mimba kwenye simu. Maana hiyo mimba kwenye simu, unamtia mwanamke mimba afu matokeo yake upatikaniki kwenye simu. Na ukaona ushabeti kote, imeshindikana hata kumbeti mke wako, unataka kunibeti na mimi. Baba, ulikolalia ndipo nilipoamkia. Ushanielewa? Mimi nimeanza kuona jua kabla kwako wewe. Una akili timamu wewe? Yaani umekaa huko umefikiria ukaona hata ngoja yule mama nikamuingize choo cha kiume, hujanipata bado. Huo ushenzi wako katafute wenzio huko na ubeti nao ndio mfanye hayo mambo yenu au hayo madili yenu. Maisha yangu nayapenda na pia napenda kukaa kwa amani na upendo. Tena napenda kuishi kwa salama bin kondomu. Sijui umenielewa baba? Shenzi wewe.
Lakini mjumbe, hebu tafakari, ni njia nzuri sana ya sisi kutengeneza hela. Mimi raia wako nimekuletea nafasi ya sisi kupata hela, kwani kuna ubaya gani?
Mbinu gani? Hiyo mbinu ungeitafuta wewe usingegeuza viatu. Mbona kila siku unavaa viatu baba mkubwa na mdogo? Wewe una mbinu wewe? Tena iwe mwanzo na mwisho wewe mshenzi. Yaani nikajua kwamba unanipa vitu vya maana, nikajua labda unanipa michongo hela, kumbe unanipa upumbavu. Unaanza kuongea habari ya silver zako, si dhahabu zako, wewe zinakuhusu nini? Hivi nataka nikuulize, wewe jina la Butua umelisi au la kwako mwenyewe? Na kama umelisi, basi aliyokupa hilo jina na yeye akili zake zilikuwa kama za kwako. Yaani mbili kasoro. Jamani, hii yote kwa sababu ya kuvaa mishati mikubwa mwili mdogo. Hebu angalia hapo ulivyovaa. Utafikiri kama unataka kupaa. Shati si shati, parachuti si parachuti. Una matatizo gani Butua wewe? Wewe inavyoonekana mamako mimba alipata kwenye gari afu ukazaliwa stendi.
Laiti ungekuwa umepata mimba yako ndani na ukazaliwa hospitali, usingekuwa na akili kama hiyo. Jamani, we baba we. Sasa siku nyingine jichanganye, nitakuja kuvunja springi za mavi.
Mdomo kaka kasuku.